Kampuni tano kutoka nchini Uturuki zimeonyesha nia ya kuwekeza viwanda vya nguo, huku moja ya kampuni hizo ikifika mkoani Simiyu kufanya makubaliano ya kuanzisha kiwanda cha nguo kinachotarajiwa kutoa zaidi ya ajira 4,000 kwa Watanzania. Taarifa zaidi na Rema Evans.
Rais wa chama cha wafanyabiashara nchini Uturuki amesema tayari kampuni anayoisimamia imeridhia kufanya makubaliano na mkoa wa Simiyu ili kufungua kiwanda cha nguo.
Bu Mert Tekstil gibi niyetli olan en az 5 tekstil firması daha var.
Na hii kampuni inaitwa Met Textiles na pia kuna kampuni tano ambazo tayari na zenyewe zimeonyesha nia.
2 yıl içerisinde 4500 kişiyi istihdam edeceğiz. Hedefimiz bu.
Ndani ya miaka 2 tutakuwa tumeweza kuajiri watu zaidi ya 4,000.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu anazitaja fursa za uwekezaji zilizopo mkoani humu.
Uwekezaji kwenye maziwa, uwekezaji kwenye bidhaa za ngozi, uwekezaji kwenye nyama. Haya ni maeneo matatu ambayo naamini kwamba tukipata uwekezaji mkubwa au wakati vitajibu mahitaji ya malighafi zetu za ndani.
Balozi wa Tanzania nchini Uturuki anatoa wito kwa wafanyabiashara kujitokeza kuunda ubia na wawekezaji kutoka nchini Uturuki.
Kwa hiyo nilishamweleza mkuu wa mkoa, nafikiri tutapata partner ambaye atakuwa tayari kushirikiana na hiyo kampuni ili waweze kuja kuwekeza hapa mkoani Simiyu. Na pia ile ombi lingine ambalo nimelisikia hapa kuhusu upande wa ufugaji, nimelichukua, nitaenda kulifanyia kazi na
Wafanyabiashara mkoani Simiyu wanaahidi kutoa ushirikiano kwa wawekezaji hao ili kukuza sekta ya viwanda.
Kwamba Jinas tuko tayari, tafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu umetupunguzia gharama na vile vile hata financial cost pia itakuwa inapungua, kwa sababu pindi tunakuuzia unatulipa straight away.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.